Hapa duniani kila mtu Mwenyezi Mungu amemtunuku kipawa chake, kipawa ambacho aghalabu humtofautisha na watu wengine licha ya upekee na uthamani mbele za watu. Wapo watu waliopata umaarufu kwa vipawa vyao. Ukiachilia mbali umaarufu, vipawa hivyo vimewaletea ukwasi wa hali ya juu, wakaishi maisha ya ghali sana duniani. Karne hii ya 21, ukitaja masumbwi, basi itakuwa ni dhuluma usipomtaja Muhammad Ali au Mike Tyson. Ukitaja soka, basi haitokuwa sawa kutomtaja Pele, Cristiano Ronaldo au Messi. Na ukisema utaje muziki wa dance, basi ni dhambi kubwa sana usipomtaja Julius Shungu Wembadio Pene Kikumba, maarufu kama PapaWemba kwa jina la jukwani. Jina la PapaWemba si geni sana masikioni mwa walio wengi, na ni dhahiri wengi wanamtambua PapaWemba katika upande mmoja wa maisha yake ya sanaa ya muziki. Ila kama walivyo binadamu wengine, PapaWemba ana maisha nje ya kazi yake ya muziki, na ndiyo lengo haswa la makala hii ambayo inaazimia kukuletea mtiririko wa maisha ya PapaWemba hadi umauti kumkuta. Naamini utajifunza mengi ambayo yamkini hukuwahi kuyasikia kumhusu PapaWemba. Tafadhali tega sikio na ungana nami kwenye safari hii ya simulizi, nami msimuliaji wako naitwa Mtiga Abdallah. PapaWemba alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1946 katika mji mdogo wa Dubev, jirani kabisa na jiji la Kinshasa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wakati huo ikiitwa Belgian Congo. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hakuna asiyejua kuwa nchi ya Kongo ni baba wa muziki barani Afrika. Kama ilivyo ada, nchi ya Kongo watu wengi huingia katika kazi ya muziki wakiwa vijana wadogo kabisa. Alikadhalika kwa PapaWemba ambaye pia alianza safari ya muziki akiwa na kati ya umri wa miaka 20 hadi 21, katikati ya miaka ya 60 huko jijini Kinshasa nchini Kongo, kabla ya kuitwa Zaire mnamo mwaka 1971. PapaWemba aliingia rasmi katika soko la muziki wa ushindani wa kibiashara nchini Kongo mnamo Disemba mwaka 1969, miaka 10 tu baada ya taifa la Kongo kupata uhuru wake. Hayati PapaWemba alikuwa ni hodari sana wa kupiga na kuimba mitindo mbalimbali kama rumba, soukous na ndombolo. Hadi umauti unamkuta PapaWemba, bado alikuwa anahodhi taji ya kuwa mfalme wa rumba. Kuna usemi maarufu usemao katu nyoka hazai chura. Mama mzazi wa PapaWemba ana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya muziki ya PapaWemba. Mama yake alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za maombolezo katika misiba. PapaWemba tangu angali bado mtoto alivutiwa sana na sauti ya mama yake. Siku moja alikaririwa katika mahojiano na kituo kimoja cha habari mwishoni mwa miaka ya 90, alisema kuwa mama yangu angekuwa hai, ningekuwa tajiri wa misamiati na melodi, kwani yeye ndiye mwalimu wangu wa kwanza wa muziki na ndiye shabiki yangu wa kwanza pia. Familia ya PapaWemba ilikuwa ni waumini wa dini ya Kikristo, dhehebu la Roman Katoliki. PapaWemba alijiunga rasmi na kwaya kanisani kwao baada ya baba yake mzazi kufariki alipokuwa na umri wa miaka 17 mnamo mwaka 1966. Utundu wa kuchezea vifaa vya muziki na kuimba vyema kwa ustadi mkubwa alijifunzia kanisani. Safari ya muziki ya PapaWemba iligubikwa na vitimbwi na mikasa lukuki, kwa vionjo vya magharibi kama rock na kuupa ladha ya kipekee, licha ya kwamba umaskini ulitishia kuteketeza ndoto za PapaWemba, ila bado haukuwa kikwazo kwake, kwani alifanya muziki kwa vifaa vichache alivyonavyo. Hakika PapaWemba ni tafsiri halisi ya mpambanaji asiyekata tamaa licha ya vikwazo vinavyomzunguka. PapaWemba alianza kupata mafanikio katika muziki baada ya kujiunga na kundi la Zaiko Langa Langa, kundi ambalo lilianzishwa na vijana wa shule, kundi ambalo lilileta mapinduzi makubwa mno katika muziki wa rumba na kuweka misingi imara ya kuibuka kwa muziki wa soukous. Licha ya wakati huo kulikuwepo na wanamuziki nguli wa muziki wa rumba kama Franco, Tabu Ley na Dr. Nico, ambao walikuwa na heshima kubwa sana nchini Kongo. Lakini PapaWemba aliweza kutamba na kujiwekea heshima na nafasi kubwa katika muziki wa Kongo na Afrika kwa ujumla. Kwa walioishi wakati huo, wanasadiki kuwa kundi la Zaiko Langa Langa lilikuwa ni moto wa kuotea mbali katika muziki wa rumba, wakafika mbali zaidi na kuchanganya na sebene. Kundi la Zaiko Langa Langa liliundwa rasmi mnamo Disemba mwaka 1969 jijini Kinshasa na mwanamuziki maarufu Nyoka Longo Jossart na Bimi Ombale na wengineo, ambapo PapaWemba alidumu katika kundi hilo kwa miaka 4 tu. PapaWemba alifanya kazi kubwa sana ndani ya kundi hilo, na vibao hivyo ni kama Pauline na Liwa ya Somo. Ulipofika mwaka 1974, mwezi mmoja tu baada ya mpambano mkali na maarufu zaidi wa masumbwi kati ya Muhammad Ali na George Foreman kufanyika huko nchini Kongo, maarufu kama Rumble in the Jungle, maslahi ya kifedha na utofauti wa mawazo ya kisanaa yalimfanya PapaWemba na wenzie kama kina Bozi Boziana na Evoloko kulikacha kundi la Zaiko Langa Langa na kuja na kundi jipya maarufu lililojulikana kwa jina la Isifi Lokole. PapaWemba wakati anatamba na kundi la Zaiko Langa Langa alijulikana kwa jina la Shungu Wembadio hadi mwaka 1975 alipokuwa sasa na kundi lake jipya la Isifi Lokole, ndipo alianza rasmi kutumia jina la PapaWemba. PapaWemba ni mchanganyiko wa majina mawili, Papa na Wemba. Jina la Wemba alipewa punde tu alipozaliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa mila na desturi za kimila. Jina la Wemba hupewa mtoto wa kwanza wa kiume kwa mama, kwa sababu baba yake alifariki akiwa bado kijana mdogo wa umri wa miaka 17 tu. Hivyo PapaWemba tangu muda huo alisimama kama baba kwa familia yake na kusimamia mahitaji yote ya nyumbani kwao. Hivyo kujipa jina la Papa kwake lina maana ya kwamba alianza kuwa baba wa familia muda mrefu sana, tangu akiwa kijana mdogo hadi mama yake alipofariki mnamo mwaka 1973. PapaWemba bado alikuwa anamlea mama yake akiwa kama baba na mtoto kwa wakati mmoja. Kwa bahati mbaya, kundi la Isifi Lokole nalo lilidumu kwa muda wa mwaka mmoja tu, na moja ya kibao ambacho kiliandikwa na PapaWemba kwa wakati huo na kundi hilo ni Amazon. Wimbo huu ulifanya vyema sana. Sema ndiyo hivyo sasa. Siku zote ng'ombe wa masikini huwa hazai. Mwishoni mwa mwaka 1975, PapaWemba alianza safari nyingine ya muziki wake akiwa na rafiki zake wakubwa akiwemo Mavuela Soma na Bozi Boziana, ambao kwa pamoja waliunda kundi la Yoka Lokole. Kundi la Yoka Lokole lilijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Kongo na kupewa jina na mashabiki The Kinshasa All Stars. Kundi la Yoka Lokole lilichangia sana katika kukua kwa muziki wa African Pop, ambao vibao kama Matebele Bangui, Lizuma ya Zuzu na Mavuele Sakeba na Bana Kin, ambazo zote zilipigwa kwa miondoko ya African Pop. PapaWemba alijaliwa ubunifu mkubwa katika kazi yake ya muziki. Alicheza vyema kwa sauti yake na voko za kipekee ambazo bila shaka zina asili kutoka kwa mama yake mzazi aliyekuwa mwimbaji hodari kanisani. Usemi wa nabii hakubaliki kwao ulikosa nafasi kwa PapaWemba, kwani alikuwa kipenzi cha vijana wengi ambao ilifikia hatua wakageuza makazi ya PapaWemba maskani. Walifika kwake kila mara kuonyesha mapenzi yao kwake na muziki wake kwa ujumla. Hakika alikuwa ni kiigizo chema kwa vijana wa Kongo na Afrika katika tasnia ya muziki kwa wakati huo. Kama ilivyo ada kwenye riziki hapakosi fitina. Kundi la Yoka Lokole anguko lake halitofautiani sana na lile la Isifi Lokole. Yoka Lokole nalo lilidumu kwa muda wa mwaka mmoja tu na halikuwa na mafanikio makubwa kutokana na masuala ya kifedha baina ya PapaWemba na wasanii wenzie, pia majigambo baina yao, kila mmoja alijiona kuwa ni bora zaidi ya mwingine. Taharuki hii iliendelea ndani ya kundi kwa muda mchache hadi pale PapaWemba aliposwekwa fungo huko korokoroni, huku wenzie uraiani waliendelea kufanya shows kama kawaida. Hadi mwaka 1977 PapaWemba alirudi tena uraiani, ndipo alipounda kundi jipya lililofahamika kwa jina la Viva la Musica. Enzi za ujana wake, PapaWemba hakuwa nyuma katika suala la fashion. Pia anatajwa kama mwanzilishi wa kundi la Sapeurs. Hili kundi ni kundi la jamii ya watu wa jinsia zote lililopo nchini Kongo. Hupenda sana utanashati na umaridadi wa hali ya juu. Kwa sisi wa Tanzania na maeneo mengine, kama tukiulizwa kuelezea jinsi walivyo watu wa Kongo, basi jibu ni moja tu, ni unadhifu, hasa katika mavazi na mitindo ya nywele. Aliwahi kukaririwa PapaWemba moja kati ya siku za uhai wake, alisema kuwa Sapeurs tunaonyesha viwango vya hali ya juu vya kujipenda, usafi wa mwili, mavazi masafi kwa vizazi vyote katika nchi ya Zaire. Lengo la PapaWemba kuanzisha Sapeurs ni kuwatengenezea vijana wa Zaire kwa wakati ule nembo au alama yao ambayo ingewatambulisha nchini mwao na mataifa mengine. Lakini kwa bahati mbaya maana hiyo ilienda mbali zaidi na kufikiriwa tofauti kabisa, kwani kundi la Sapeurs lilisemekana kuwa ni watu wasiopenda kufanya kazi, wezi, wenye tabia ya kuomba hata kuazima, ili mradi wapate kupendeza kwa mavazi mazuri ya gharama wasiokuwa na uwezo nayo. Haya maneno yalimuumiza sana PapaWemba. Hata baada ya kifo cha PapaWemba, mpiga saxophone maarufu raia wa Cameroon Manu Dibango alikaririwa na BBC akisema kuwa tafsiri ya PapaWemba kwenye utanashati na mavazi na unadhifu wa hali ya juu ni kwamba sisi watu weusi kwa miaka mingi tumepokonywa hadhi yetu kama binadamu. Watu wengi wana dhana potofu sana juu yetu. Hivyo kuvaa na kupendeza sio jambo tu linalowahusu wenye fedha au watu wa magharibi peke yao, bali hata sisi wa Afrika tuna haki na ni wakati wetu kufanya hivyo. Tunataka kurudisha thamani yetu kama watu wengine katika jamii. Baada ya kuanzisha kundi la Viva la Musica, PapaWemba aliamua kukabiliana na maneno mabaya dhidi ya kundi lake la Sapeurs. Alianza kuchukua vijana wenye vipaji na kuanza kuwalea kwenye kundi lake. Mmoja ya aliyekuwa kijana wa PapaWemba ni Koffi Olomide na Reddy Amisi, ambao walikuja kuwa ni moto wa kuotea mbali kwenye muziki wa soukous. Kwa wakati wote huo, PapaWemba alikuwa na kiu ya muziki. Alichanganya vionjo kutoka nje kabisa ya bara la Afrika. Kwenye muziki wake alitamani sana kuwa kama Salif Keita au Youssou N'Dour, ambao tayari muziki wao kila bara ulisikika. Licha ya kuwa na matamanio ya kufika mbali zaidi, lakini bado alikuwa na mapenzi na muziki wa nyumbani kwao. Kwa muda alibaki kupiga muziki nchini Kongo akiwa na bendi yake, na hapo muziki wa aina ya soukous ulikuwa zaidi, akiwa na vijana hodari kama Koffi Olomide nyuma yake. Falsafa ya kundi la Viva la Musica ilikuwa ni kuibua vijana ambao hawajulikani kabisa katika tasnia ya muziki nchini Kongo, kama vile Esperant, Jado Tisombele, Pepe Bipodi na Petit Aziza. Nje ya waimbaji pia, PapaWemba alifungua dunia kwa wapiga gita maarufu kabisa nchini Kongo kama vile Ringo Starr, Sriana pamoja na Bongo Wende. Kundi la Viva la Musica lilipendelea sana kutumia kifaa cha asili ya muziki kiitwacho lokole na mtindo wa unenguaji aina ya mukonyonyo, bila ya kusahau fasheni za kwenda na wakati katika mavazi. Mwanzoni mwa miaka ya 80, PapaWemba na bendi yake walianza safari za kwenda kutumbuiza katika jiji la Paris nchini Ufaransa, akiwa na imani kubwa kuwa atapata mashabiki wengi sana wa aina ya muziki anaoupiga. PapaWemba akiwa na baadhi ya wasanii wa kundi la Viva la Musica kama Ringo Starr waliamua kuchukua likizo ya miezi 6 hadi ilipofika mnamo mwaka 1979 ambapo alijiunga na kundi la Tabu Ley. Mnamo mwaka 1980 alihamia kabisa jijini Paris na kuunda version ya pili ya kundi la Viva la Musica, na mwanzoni mwa miaka ya 90 PapaWemba akatambulika sana kwa mtindo wa rumba, soukous na ndombolo, ambayo ilikuwa na vionjo kidogo vya Kilatini, rock na pop. Kundi la Viva la Musica likawa na utambulisho wa sehemu mbili nchini Kongo na Paris, Ufaransa. Lile kundi la Kongo liliitwa Nouvelle Ecriture Viva la Musica na lile la Paris liliitwa Nouvelle Generation.
na sasa linajulikana kama Viva Tendance. Kundi la Viva la Musica liliweka heshima kubwa sana katika muziki duniani, na moja ya kibao kilichosumbua sana ni Levoja kilichotoka mnamo mwaka 1992, Emotion cha mwaka 1995, Pole Position kilichotoka mwaka 1999 pamoja na Somotropo cha mwaka 2003. Maadam Papa Wemba alitumia vionjo vya muziki mbalimbali katika muziki wake, basi alifanikiwa zaidi kuteka nyoyo za mashabiki wengi duniani, na kundi la Viva la Musica lilifanikiwa kuwa bendi ya kwanza kabisa kufanya tua Ulaya mwanzoni mwa miaka ya 80 hadi 90. Wakati wa vuli mnamo mwaka 1994 nchini Ufaransa, Papa Wemba alianza kurekodi albamu yake iliyompa umaarufu na mafanikio makubwa sana. Albamu hiyo ilikwenda kwa jina la Emotions. Albamu hiyo aliifanya katika studio za Real World Studios, na Papa Wemba alikiri kuwa albamu hiyo ilimfanya apate hisia kali na kutetemeka kila aisikiapo. Hakika huu ni wakati wa hisia kubwa sana kwangu. Pia nina wasiwasi wa aina ya muziki ambao nimefanya kwenye albamu hii. Hii inanipa hisia zaidi, ndio maana nimeamua albamu hii niite jina la Hisia. Albamu ya Emotion iliachiwa mnamo mwaka 1995 na ilipokelewa kwa mwitikio mkubwa sana duniani kote na kuuza nakala zaidi ya 100,000. Papa Wemba alikuwa na makazi jijini Paris nchini Ufaransa pamoja na Ubelgiji, lakini kamwe hakusahau nyumbani kwao Kongo Kinshasa. Mnamo Februari mwaka 2003, Papa Wemba alishutumiwa katika kuhusika na mtandao wa kufanya biashara haramu ya kusafirisha watu kutoka nchini Kongo kuwapeleka Ulaya. Wemba katika kujipapatua kwake dhidi ya shutuma hizo, alikaa korokoroni kwa muda wa miezi 3.5 hadi pale alipotolewa kwa dhamana kwa faini ya shilingi euro 30,000, ambapo fununu za chini chini zinasema kuwa faini hiyo ililipwa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Kongo. Wemba aliachiwa kwa dhamana Juni 2003, ambapo baada ya hapo alikiri kuwa kifungo kile kimemsababishia matatizo makubwa sana ya kisaikolojia, na alipokuwa korokoroni alikuwa na mabadiliko makubwa sana ya imani ya dini yake ya Kikatoliki. Hali mbaya na msongo wa mawazo aliyoipitia Papa Wemba alizimalizia hasira zake kwenye albamu ya Somotrop aliyoiachia Oktoba mwaka 2003. Kwenye albamu hiyo kuna kibao cha Numero de Crew. Kwenye wimbo huo kuna mstari usemao, Mungu alinitembelea wakati niko gerezani. Tilia mbali kwenye uigizaji, Papa Wemba nyimbo zake zilitumika sana kwenye filamu kama Children of Men na Big Mick Mac. Mnamo mwaka 2012 Wemba aliibuka tena katika soko la filamu ambapo alihusika na kucheza tamthilia ya Kibelgiji iliyoitwa Kinshasa Kids. Makala na tamthilia zote ambazo Papa Wemba alihusika zilipokelewa vizuri sana na mamilioni ya watu. Hakika watayarishaji wengi wa muziki duniani waliopata bahati ya kufanya kazi na Papa Wemba walivutika sana na sauti yake na hawakusita kumuuliza siri ya sauti hiyo ya kuvutia. Wemba hakusita kumsifu mama yake kwa kusema kuwa kila pumzi ninayoitoa wakati naimba basi ni jitihada na mafunzo kutoka kwa mama yangu. Daima sitoacha kumwombea na kumkumbuka. Papa Wemba katika miongo takriban mitano ambayo amefanya muziki, ameweza kujizolea mashabiki wengi sana hasa katika nchi zinazozungumzwa lugha ya Kifaransa. Licha ya kwamba baada ya muda alitengana na lebo yake ya Real World Records, ila bado maarufu limwandama Wemba barani Afrika, na aliweza kushiriki matamasha na matukio makubwa sana duniani. Mathalan, tamasha kubwa lililoandaliwa jijini London kusherehekea siku ya kuzaliwa Nelson Mandela alipokuwa anatimiza umri wa miaka 90. Pia alifanikiwa kufanya muziki na msanii mkubwa wa rock wa nchini Uingereza, Peter Gabriel, ambaye aliweza kumshirikisha kwenye albamu yake ya Secret World Live. Papa Wemba licha ya umri kumtupa mkono, ila bado alitikisa chati mbalimbali za muziki duniani. Hakuna aliyekuwa na shaka tena juu ya uwezo wake. Miaka ya mwisho ya uhai wake, Papa Wemba alifanya sana kazi kama mshauri wa vijana wanaochipukia katika muziki. Alisimama kama balozi na pia hakuacha kuvaa vizuri na kupaka manukato ya kuvutia zaidi.
ili kuweka hai utamaduni wa Sapeurs aliyouanzisha. PapaWemba aliweka bayana kabisa ni jinsi gani angependa kukumbukwa pindi atakapoaga dunia. Aliandika maneno hayo kwenye kijitabu kidogo cha kutunzia kumbukumbu wakati anaandaa albamu yake ya Emotions mwaka 1995. Maneno aliyoiandika yalisomeka ya kuwa: watu wakimzungumzia PapaWemba sitaki waseme kuwa nilikuwa mwanamuziki kutoka barani Afrika au mwanamuziki nguli duniani. Nataka watu waseme tu nilikuwa mwimbaji na ndiyo kweli nilivyokuwa. Pengine PapaWemba aliyasema haya akitaka muziki wake uwe urithi wa kila mtu. Alitaka muziki wake uendelee kuelimisha na kuburudisha vizazi na vizazi. Pengine hakutaka uimbaji wake ubebe kipaji na jina lake, bali alitaka sauti yake ibebe jina na muziki wake. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Agano hili la Mungu kwa binadamu lilitimia kwa PapaWemba mnamo tarehe 24 April mwaka 2016 huko jijini Abidjan nchini Ivory Coast, katika tamasha la Femo majira ya asubuhi siku ya Jumapili, ambapo PapaWemba alikuwa anafanya show. Licha ya Mungu kutimiza agano lake kwa PapaWemba, lakini pia alitimiza dua ambayo PapaWemba aliiomba maisha yake yote. Wemba aliwahi kuomba pumzi yake ya mwisho angependa kuivuta akiwa jukwani anaimba, na alipoulizwa kwa nini, alijibu ya kuwa kila niwapo jukwani ninaimba, basi nahisi kama napaa. Na kweli Wemba alianguka ghafla jukwani mbele ya wanabendi wenzie. Walipanda watu pale jukwani kumpa msaada wa huduma ya kwanza, ila PapaWemba hatimaye mbingu zikampenda zaidi kuliko dunia. Wemba ambaye ni baba wa watoto 6 alikimbizwa haraka katika kituo cha afya kilicho karibu, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda kabisa, na majibu ya daktari ni kwamba kifo cha PapaWemba ni kutokana na kupata mshtuko wa moyo. PapaWemba alifariki akiwa na umri wa miaka 66. Simanzi na maumivu walioyapata wapenzi na mashabiki wake hayana mfano. Rafiki zake wa karibu, wanamuziki wenzi na baadhi ya watu mashuhuri duniani. Kila mtu alikuwa na lake moyoni. Waziri wa utamaduni nchini Kongo kwa wakati huo, Budoa Banza Mukalai, alisema kuwa taifa la Kongo na bara la Afrika limepoteza mtu mkubwa sana, na alikuwa kiigizo chema kwa vijana wengi wanaochipukia katika fani ya muziki. Kila mtu aliweza kutoa hisia zake kwa jinsi gani ameguswa na kifo cha PapaWemba. Eric Didia, promota wa muziki wa Kongo nchini Ivory Coast, alisema ya kuwa sijui kama kifo cha PapaWemba kimeua muziki wake, kwa sababu muziki huwa haufi, kwani watu bado wanaweza kusikiliza vibao vyake hata mara 100. Kifo cha PapaWemba kilibua hisia na maswali mengi sana. Miongoni mwa watu wengine wakidai kuwa PapaWemba ameuawa na watu wasiompenda. Kuna wasemao aliwekewa sumu kwenye maji wakati anafanya show. Kuna wengine wanaosema kuwa aliwekewa sumu kwenye maji aliyokuwa anaitumia jukwani, na kuna mengi sana yalizuka juu ya kifo cha PapaWemba. Lakini jeshi la polisi halikumtia yeyote hatiani kwa shutuma hizo. Watu wengi sana walikusanyika jijini Kinshasa kushuhudia na kushiriki maziko ya mfalme wa miondoko ya rumba. Mwili wa PapaWemba ulifanyiwa ibada fupi katika kanisa la Notre Dame Cathedral, ambapo zaidi ya watu 15,000 walifurika nje ya kanisa na zaidi ya watu 2,000 waliingia ndani. Hakika PapaWemba atakumbukwa sana kwa mchango wake kwa kutangaza muziki wa Afrika duniani kote. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa.